Umebarikiwa wewe uliyesikia na kutii. Karibu tena katika siku yetu nyingine njema ambayo Bwana ametupa ya somo letu la uhuru wa mtu wa ndani katika ustawi wa maisha yetu kwenye maeneo mengine. Na nimekuambia mtu wa ndani anaokolewa, anaponywa, alafu anafunguliwa. Mtu wa nje anaponywa tu, lakini mtu wa ndani anaokolewa, anaponywa na anakombolewa. Kwa hiyo ili mtu awe kamili lazima apone, lazima akombolewe baada ya kupata wokovu wake. Kwa hiyo kuna mambo matatu mtu wa ndani anafanyiwa ili aweze kuwa vile Mungu anavyotaka awe. Mungu wetu asifiwe sana. Haleluya. Tuko kwenye uponyaji wa mtu wa ndani unaotokana na majeraha yanayosababishwa na mapito au kile mtu anapitia. Chochote unachopita kigumu, usipokuwa makini, baada ya muda kitakuachia majeraha. Na hayo majeraha yanaweza yakageuka kuwa usumbufu sana wa maisha yako. Moja ya kitu ambacho kikishampata mtu kinaweza kikasumbua sana maisha yake ya kiroho ni majeraha ya mtu wa ndani. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Leo tutaendelea na kile kipengele cha jana juu ya kifungo cha utosi kinavyoweza kuathiri maisha ya mtu. Utosi unavyoweza kuathiri maisha ya mtu, au vita vya utosi au kichwa vinavyoweza kuathiri maisha ya mtu. Utosi ni mahali pa muhimu sana kama tulivyoona jana. Ndilo lango Mungu analolitumia kupitisha baraka za kiroho, za kimwili. Utakuweje rohoni, utakuweje mwilini, inategemeana na hali yako ya kichwa kwenye eneo la utosi limekaaje. Adui akitaka kuharibu mifumo inayotoka rohoni kuja kwa mwanadamu ili iweze kumfanikisha, ataenda kwenye maingilio. Na moja ya lango kubwa sana Mungu anapotaka kuhusiana na mtu ni kichwa chake, eneo la utosi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo utosi wako ukiguswa, kuna madhara makubwa sana yanaweza yakawa yanaendelea kwenye maisha yako. Jana tulianza hilo somo kidogo, tunamshukuru Mungu kuna watu jana Mungu aliwasaidia wale waliokuwepo. Ninaamini pia leo kuna watakaosaidika kwa neema ya Bwana. Mungu wetu asifiwe. Ninaomba turudi kwenye kitabu kile cha Isaya.
Isaya sura ya kwanza mstari ule wa 5 na wa 6. Kwa kadri kichwa chako kinavyopata shida, ndivyo pia maisha yako mengine yanavyopata shida. Isaya sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 6. Mbona mnataka kupigwa hata sasa, hata mkazidi kuasi? Kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimia. Tangu wayo wa mguu hata kichwani hamna uzima ndani yake, bali jeraha na machubuko. Bali jeraha na nini? Na machubuko. Na vidonda vitokavyo usaha, havikufungwa, havikuzongwazongwa, wala havikulainishwa kwa mafuta. Nataka nizungumze juu ya majeraha au vidonda vya mtu wa ndani, na hasa vidonda vinavyokaa kichwani. Anasema kichwa chote ni kigonjwa. Moja ya mahali panapoathirika sana nafsi inapojeruhiwa ni kichwani, na hasa kwenye mfumo wa ufahamu. Kuna madhara makubwa sana yanatokea kwenye mfumo wa akili, eneo la ufahamu. Anapoongea na wana wa Israeli, anaongea na watu ambao kwa jinsi ya kibinadamu inawezekana walikuwa hawajui kwamba wana shida ya aina hiyo, lakini Mungu anawaambia vichwa vyao ni vigonjwa. Vichwa vyao ni vigonjwa. Na kwa sababu ya vichwa kuwa vigonjwa, mioyo yao ilikuwa imezimia. Nilikwambia jana, shida ya majeraha yanayotoka kichwani ni kumpa mtu hali ya kukata tamaa kusiko kwa kawaida. Inaleta mtu kutokuona mbele, na ndio inayosababishaga watu wengi sana kutamani kujiua. Mpaka mtu afike mahali atake kukufa, maana yake haoni chochote mbele yake tena. Mtu anayeona mbele hatamani kufa, anatamani kuishi ili atimize ndoto zilizoko mbele. Ukiona unatamani kufa, umeshapoteza ndoto. Na ni moja ya kitu kinachoonyesha kwamba kwenye akili kuna kitu kimeathirika. Akili inapoathirika, maono ndani ya mtu hufutika. Na maono yakishafutika ndani ya mtu, mtu anakosa sababu ya kuishi. Anafika mahali anasema naishi kwa ajili ya nini sasa? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Huwezi tunza maono mpaka umetunza kichwa. Maono ni swala la picha iliyoko kwenye ufahamu, na ufahamu ukipata shida, kichwa kikiwa kigonjwa, moja ya kitu kinachopotea ni uwezo mzuri wa kuona vile unavyotakiwa kuona kwa ajili ya baadaye yako. Kwa hiyo mtu ambaye amepata shida ya akili anapata pia na shida ya baadaye. Baadaye yake haiwi clear sana kwake, na kwa sababu ya kutokuona picha kwa wazi mbele yake, kinachotokea ndani yake ni roho ya kukata tamaa na kujichukia. Ni hali ya kuona kama vile ulizaliwa bahati mbaya, hukutakiwa kuzaliwa. Ngoja nikwambie, hakuna mtu ambaye ni bahati mbaya. Wa bahati mbaya hawakuzaliwaga.
Elewa, ili mtoto mmoja azaliwe, wengi wanapotea. Wale wa bahati mbaya hawakuzaliwa. Ukishaona umezaliwa, umezaliwa kwa kusudi la Mungu. Bwana asifiwe sana. Na ukitaka kuishi vizuri, jikubali kwanza. Usipojikubali wewe, akukubali nani? Ukijikataa wewe, akupende nani? Maisha yanaanza na wewe. Kuna mtu ninaongea naye. Kwa hiyo kichwa kikishambuliwa, furaha imeshambuliwa, amani imeshambuliwa, na mtazamo mzima ulioko mbele ya mtu umeshashambuliwa. Ndio maana Mungu alikuwa anaongea na wana wa Israeli, akamwambia vichwa vyenu sio salama. Vichwa vyenu vyote ni vigonjwa. Anaona vichwa vilivyojaa majeraha, na majeraha ambayo ni ya muda mrefu kiasi ambacho mengine yanatoa usaha. Ngoja nikwambie, hakuna jeraha linalopona lenyewe. Kila jeraha linapona kwa kutibiwa. Ndio maana Biblia inasema Bwana huwaganga, huwatibu waliovunjika moyo. Kuna matibabu yanayotakiwa ili mtu awe salama katika yale aliyokutana nayo. Vinginevyo madonda yakiendelea kukaa ndani, yanahama kutoka kuwa kidonda kibichi kuwa kidonda cha usaha. Na unaelewa kabisa kidonda kishatenga usaha, unaelewa maumivu yake yakoje. Ndio yule mtu akiguswa na kitu kidogo tu, maumivu anayofili, kwa sababu tayari kuna vidonda. Wewe unaweza ukaongea naye neno rahisi sana, lakini hilo neno litamkosti sana, kwa sababu umeenda kugusa mahali vidonda vimejirundika. Alafu unamwambia hivi, yani hili jambo tu ndio limekuuzi namna hii. Ungejua huko ndani ukoje, usingemwambia hata hilo dogo. Bwana asifiwe sana. Mtu mwenye majeraha ya ndani hupenda kubembelezwa kama mtoto. Yaani kuishi na mtu mwenye majeraha unatakiwa uwe na discipline sana ya namna ya kwenda naye. Kwa sababu kitu kidogo tu mmegombana, kitu kidogo tu amekwazika, anaweza akaamka asubuhi wala hakusalimii. Na akikusalimia ni hai hai. Unamuuliza mbona tumelala vizuri tu, nini kimetokea? Saa hiyo ni vidonda vya ndani vinapumua. Na saa vinapumua, mtu anakuwa na hasira ya haraka. Kitu kidogo amekasirika. Akikujibu kitu anakujibu kwa ukali. Yaani majeraha na roho ya hasira ni marafiki. Yaani kuishi na mtu mwenye majeraha ni rahisi sana na yeye kukutengenezea majeraha. Ndio maana kila mtu anatakiwa apone majeraha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Biblia imetuwekea wazi. Mungu asifiwe sana. Msalimie jirani yako, mwambie jitunze sana na majeraha ya ndani, yasije yakakupeleka pabaya. Sasa kinachotokea, jana tulianza kuona mambo machache yanayoambatana na shida ya kichwa kwenye utosi, na leo tutaendelea tena kidogo. Kitu kingine kinachotokea ni kufifia sana kwa uwezo wa huyo mtu kufikiri bila kujali ana kiwango gani cha elimu. Sikiza nikwambie, kufanikiwa Ni kiwango kizuri cha mtu kuweza kufikiri kabla hajaenda kufanya anachokwenda kufanya. Huwezi fanya kitu kwa viwango mpaka kwanza umepata muda wa kutafakari hicho kitu kwa viwango. Kwa hiyo utaondoka ukiwa na picha pana sana namna kwenda kukifanya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kufikiri kuna kuhamisha mahali pa kufahamu kuingia mahali pa kujua. Elewa, hatua ya kwanza ya mtu kuendea kitu ni kukifahamu. Hatua ya ndani sana ni kukijua. Umesikia kitu nimesema? Sema hatua ya kwanza ya mtu kukiendea kitu ni kukifahamu. Hatua ya ndani sana msema ni kukijua. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kujua ni eneo la ndani sana. Kitabu kile cha Yeremia, lazima uhame mahali pa kufahamu uingie mahali pa kujua. Tukifanya vitu kwa kiwango cha kufahamu, tunafanya vitu kwa viwango vya chini sana. Ila tunapoingia kwenye viwango vya ndani vya kujua, tunafanya vitu kwa ubora sana. Bwana asifiwe sana. Mema hayaji kwa kufahamu, mema yanakuja kwa kujua. Ukifanya vitu kwa kufahamu, utaishi kwa leo utupe riziki zetu. Lakini kwa kweli huwezi kuona utajiri kwenye viwango vya kufahamu. Mungu atakupa mema kwa kiwango cha kujua. Sasa kiwango cha kujua ni kiwango kizuri cha kufikiri. Kiwango unachofikiri ndicho kiwango unaenda kina kwenye kile kitu katika kukijua. Kitabu hicho cha Yeremia 9 mstari wa 23 na 24. Bwana asema hivi: mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua. Anafanyeje? Ananifahamu mimi na kunijua. Kwa hiyo kufahamu na kujua ni vitu viwili tofauti. Hakuanzi na kujua, kunaanza na kufahamu. Kumfahamu Mungu ni eneo la juu juu sana, na Mungu hawezi kujifunua kwako sana ukiwa unamfahamu. Mungu anajifunua kwako kwa kiwango unamjua. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa kweli kibibilia hatutakiwi kumfahamu Mungu. Kibibilia tunatakiwa kumjua Mungu. Mtu anayemfahamu Mungu ni mtoto mchanga. Anayemjua Mungu ni mtu mzima. Na mtoto mchanga Mungu huwa amwamini kibaraka. Mrithi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Kuna mambo Mungu anafanya mazuio kwa sababu ya kiwango cha ufahamu katika yeye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mungu akisha kuamini kiufahamu, hakuna kitu Mungu atazuia kwako. Kuna mtu ninaongea naye. Sasa Biblia inasema ajisifie na ajisifu kwa sababu hii, kwamba tunamfahamu na kumjua. Kwa hiyo tunatangulia kufahamu, alafu chumba cha ndani sana tunaingia kwenye kujua. Na kujua hakuna mwisho. Hakuna mwisho wa kujua. Ukifikiri unajua, hujajua unavyopaswa kujua.
Kila mtu anajua kwa sehemu hicho anachojua. Ndio maana huku duniani hakuna mwisho wa kujifunza. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kitabu kile cha Hosea. Msalimie mwenzako mwambie ufahamu wako ukipata shida, mwambie eneo la kujua linapata shida. Kwa sababu eneo la kujua ni eneo linalotokana na kufikiri. Ngoja nikwambie, huwezi kuijua Biblia kwa kuisoma. Utaijua Biblia kwa kuitafakari. Ila utaifahamu Biblia na kukariri mistari kwa kusoma. Na watu wengi sana wanafahamu Biblia, watu wengi sana hawajui Biblia. Na ndio maana hakuna mema yanayotoka kwenye Biblia kuwafuata. Kwa sababu mema hayaji kwa kufahamu, mema yanakuja kwa kujua. Kila kitu kilichoandikwa kwenye Biblia ni amina na kweli, lakini inategemeana hicho kitu unakifahamu au unakijua. Unaweza ukawa unamfahamu Roho Mtakatifu na usiwe unamjua Roho Mtakatifu, na ushirika wenu ukawa mgumu sana, kwa sababu Roho Mtakatifu hawezi kukupa ushirika kwa level ya kumfahamu, anakupa ushirika kwa level ya kumjua. Huwezi tembea na Mungu kwa kumfahamu, unatembea na Mungu kwa kumjua. Mahali kanisa linatakiwa lifike ni level ya kumjua Mungu. Na Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Wewe nikwambie, mtu anayemjua Mungu hakuna cha kumuondolea amani. Katikati ya changamoto anaona Mungu kitu anaenda kufanya. Musa alikaa na Mungu miaka mingi sana, miaka kama 40 anakaa na Mungu, anamfahamu Mungu kwa viwango ambavyo Israeli walikuwa wamfahamu. Walipokutana na bahari ya Shamu wote walikuwa wanaona bahari. Hakuna mahali Musa alipaniki. Israeli wote walipaniki kasoro Musa. Yeye pekee ndiye aliyekuwa na neno la kutia moyo kwamba songeni mbele, hao wa Misri mnaowaona hamtawaona tena. Anawaambia hivyo wakati bahari haijakauka. Na akitoka hapo na anaenda kumlilia Mungu, anamwambia Mungu sasa inakueje hapo? Mungu anamwambia songeni mbele. Ukiona unachanganyikiwa, viwango vyako vya kumjua Mungu viko chini sana. Msalimie mwenzako mwambie anayemjua Mungu achanganyikiwagi. Kwa sababu Mungu hata kwenye jiwe maji yatatoka. Kwenye jangwa mana itakuja. Yaani Mungu kukulisha wewe haimgharimu chochote. Mungu kukubariki mpaka uwe baraka ni asubuhi moja tu Mungu akiamua. Haleluya. Msalimie jirani yako mwambie mjue sana Mungu ili uwe na nini? Nabii yake inasemaje? Ndivyo mema yatakavyo kujia. Kwa lugha nyingine, mema huzuiliwa yakisubiri kiwango cha kujua. Yaani shida sio Mungu kukupatia mema, shida ni level ya kujua. Yaani ukishajua anasema ndivyo mema yatakavyokujia. Ngoja nikwambie, mema hayaji kwa kuomba tu, mema yanakuja kwa kiwango cha kujua. Ingekuta mema yanakuja kwa kujua, tungekuwa na mema mengi sana. Jamani, tunaomba eti. Msalimie jirani yako mwambie usifikiri nalalaga, mwambie naombaga. Bwana asifiwe sana. Kwa kadri unavyojua, kuna vitu vya ndani sana Mungu anaviruhusu vifunguke kwa ajili yako. Kila hatua ya kujua ni kitu kipya unakiendea.
Eneo usilolijua uko gizani, na Mungu hawezi kukupatia kitu chochote kwenye hilo eneo mpaka amekufundisha. Ukijua anakuingiza hapo, kila ukijua anakuingiza tena. Kwa hiyo hatua za mtu kimungu ni kiwango anaendelea kujua. Kwa hiyo kukosa kujua ni kuchelewa kuingia kwenye yale uliyokusudiwa. Ninaongea na mtu mmoja anayemjua Bwana. Sasa nimekwambia usirizike na hatua ya kujua. Bado Mungu ana mambo mengi sana ya kujua. Ngoja nikwambie, huyu Mungu tunayeishi naye, malaika walioko mbinguni hawajawahi kumjua. Wamekaa naye miaka yote. Lakini ukiwauliza maswali, mnamjua Mungu kwa kiasi gani? Hawawezi kukujibu. Bwana asifiwe. Na ndio maana mbinguni hutakaa uchoke. Mwanzoni nilipokuwa mchanga mchanga nikasema hivi tunaenda kukaa milele, hatufi. Hatutachoka huko mbinguni. Yaani unakaa mahali kila siku mazingira ni yale yale milele. Nikajua kwamba Mungu alivyo na mandhari zake zilivyo. Yaani mahali unakaa siku moja ni kama kukaa hapa duniani miaka 1000. Yaani ile siku moja ile miaka 1000 wewe kule mbinguni unakaa kama siku moja. Bwana asifiwe. Mungu ana hazina kiasi ambacho viumbe vyake haviwezi kujua hizo hazina kwa kutosha. Kumbuka pia kuna eneo ambalo hata Yesu mwenyewe hajui. Yeye mwenyewe anasema hivi, ile siku hakuna ajuaye hata mwana isipokuwa Baba. Kwa hiyo Mungu naye ana password ambazo hata Yesu hajui. Hivi kuna mtu naongea naye? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ili abaki kuwa Baba, kuna vitu anajua kuliko mwana. Niko na mtu mmoja jamani. Hosea sura ya 6 mstari wa 3. Naomba nianzie huo mstari wa kwanza. Anaongea na watu ambao wana vidonda vya kutosha, wamejeruhiwa, na ni kama ana mpango mpya na wao. Anasema, njooni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye atatuponya. Yeye amepiga na yeye atatufunga jeraha zetu. Baada ya siku mbili atatufufua, siku ya tatu atatuinua, nasi tutaishi mbele zake. Mstari wa 3. Nasi na tujue, naam, tukaendelee kumjua Bwana. Kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatujilia kama mvua, kama mvua ya vuli inyeshavyo nchi. Nataka uone Mungu anakujilia kwa level ya ufahamu ulionayo katika yeye. Mungu akija kwako, kinachomvutia ajifunue kwa kiasi gani ni level ya ufahamu. Kwa mtoto atajifunua kama mtoto, kwa mtu mzima atajifunua kama mtu mzima. Ndio maana alipotesti kujifunua kwa Samuel kama mtu mzima, akagundua kwamba Samuel bado ni kachanga sana. Alifikiri amekaa chini ya kuhani Eli anafahamu mambo mengi, akajua kumbe huyu mtoto hajaandaliwa bado. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mungu anaongea na wewe na kujifunua kwako na kutenda na wewe kwa level uliofikia ya kumjua. Anasema na tumjue Bwana na tukaendelee. Kujua ni eneo endelevu sana. Haleluya.
Anasema kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, atatujilia kama mvua ya vuli. Kwa hiyo vile Mungu atakavyojifunua ni vile ufahamu wako umefika. Kiwango cha ufahamu wako ndicho kiwango cha ufunuo wako. Ufunuo hauwezi kuzidi ufahamu. Sema ufunuo wa kiroho hauwezi kuzidi ufahamu alionao mtu. Kuna lugha utaongea na mtoto na kuna lugha utaongea na mtu mzima. Lugha ya kimungu inategemeana na level ya ufahamu ambayo mtu amefikia. Sasa kinachotupa kujua ni viwango vizuri vya kufikiri. Tuko kwenye kipengele cha utosi unapopata shida. Moja ya kitu kinachoathirika ni uwezo wa mtu kufikiri kwa kina. Na kuna watu wakitaka kufikiri sana vichwa vinauma. Ukiona ukitaka kufikiri kichwa kinauma, maana yake kuna udhibiti tayari kichwani. Wale kwa mfano mafundi mitambo pale, ukichukua amplifier ndogo ukaipa speaker mzigo mkubwa, baada ya muda itaanza kuhiti. Unajua maana yake nakwambiaje? Umenibebesha kitu ambacho sio saizi yangu. Ufahamu ukishapata shida, ukitaka kuubebesha kitu, dalili kwamba ufahamu hauko tayari kubeba, ufahamu utaanza kupata shida, utaanza kuhiti. Kwa hiyo utakuta mtu kitu kidogo kinamchanganya, lakini kuna mtu mwingine vitu vikubwa sana vikitokea wala havimchanganyi, capacity yake haina shida. Hebu Mungu akakuponya, kwa sababu kuna mambo makubwa anaenda kufanya na wewe pale mbele. Yanahitaji kiwango kikubwa sana cha kufikiri. Mtu mwenye shida ya ufahamu ufikiri kama mtoto, hata kama ni mtu mzima. Na ukifikiri kama mtoto, Mungu atakupa matoi. Nimesemaje? Sikiza nikwambie, nimeshakwambia Mungu hawezi kukubariki zaidi ya ufahamu ulionao. Msalimie mwenzako mwambie mtoto huwa hapewagi vitu vikubwa. Sema mtoto anapewaga matoi. Mrithi awapo mtoto ana tofauti na nani? Na mtumwa. Ingawa ni bwana wa yote. Tunazungumza juu ya uhuru wa mtu wa ndani na ustawi. Huwezi stawi wakati mtu wa ndani hajaendelea katika hatua fulani ambayo Mungu alitaka awe amefikia. Turudi kwenye kitabu kile cha Isaya tulichosoma. Ile sura ya kwanza. Isaya sura ya kwanza mstari wa 3. Ng'ombe wamjua bwana wake, na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiri. Nini mmefanya wasijue? Viwango vyao vya kufikiri viko duni. Viwango vyako vya kufikiri vikiwa duni, viwango vya kujua pia vitakuwa duni. Huwezi kujua zaidi ya level ya kufikiri. Kuna mtu anaongea naye. Yale majeraha kichwani yalilimiti viwango vyao vya kufikiri. Ndio maana Bwana anawaambia kichwa chote ni kigonjwa. Kwa sababu ya kichwa kuwa kigonjwa, moja ya kitu kilichokuwa kigumu kwao ni viwango vizuri vya kufikiri ambavyo ndivyo vingewapa kujua. Hivi kuna mtu anaongea naye? Sikiza nikwambie, Msomi aliyekariri makaratasi na hana upeo wa kufikiri juu ya kile alichosoma hawezi kutengeneza maisha yake. Atakuwa na vyeti ambavyo vinasoma AA, B+ ndo alama zake, lakini maisha yake hayatafanana na cheti chake. Ndo maana ukienda kuajiriwa hawakuombi cheti pamoja na CV kupeleka, watakupa interview, kwa sababu hawaamini vyeti, wanaamini akili. Umesikia kitu nimesema? Hawaamini vyeti, wanaamini nini? Akili. Ngoja nikwambie, wangekuwa wanaamini vyeti, interview ya nini tena wakati vyeti vinajitosheleza? Wanasema jamani, tunamtafuta mtu ambaye ana level hii ya elimu. Alafu ukishaenda unakabidhi CV zako, alafu wanakuambia tunakuita kwenye interview. Interview ya nini wakati vyeti vinasoma? Mimi nimesoma mpaka hapo. Wanataka kupima uwezo wa akili kulingana na kazi wanayotaka kukupa, kwa sababu uwezo wa akili hauko tu kwenye vyeti. Unaweza ukawa na vyeti lakini usiwe na uwezo. Hivi naongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ngoja nikwambie, kipindi kile cha Mheshimiwa Rais wetu ambaye ni marehemu sasa, Mheshimiwa Magufuli, kuna wale watu ambao elimu zao zilikuwa chini, si unajua waliondolewa maofisini. Lakini elewa wale watu wameingizia serikali mapato kwa muda wa miaka yote hiyo. Hakuna aliyekuwa anajua level zao za elimu kwa sababu ya level zao za utendaji. Hivi naongea na mtu mmoja. Kwa nini hawakutafuta vyeti vyao mapema? Kwa sababu wanafanya kwa level ambayo hawadauti juu ya vyeti. Ngoja nikwambie, Yusufu alitoka nyumbani, hatuoni mahali ameenda kusoma. Akaenda kwa Potifa akawa house boy. Hatuoni ameenda kozi. Kutoka hapo akaenda gerezani akawa mfungwa. Mfungwa haendi shule. Kutoka hapo akaenda kuwa waziri mkuu wa nchi. Na anaipeleka nchi. Salimia mwenzako mwambie hiyo kichwa, mwambie hiyo kichwa kama haijapata jeraha, mwambie inaweza ikafanya mambo ya kushangaza. Hata maprofesa wakaja wakashangaa, hivi vitu havijafanywa na mtu mwenye akili ya kawaida. Huyu mtu amesoma na unajua cha kwanza huwa wanakimbiliaga elimu. Msalimie mwenzako mwambie kichwa chako kiwe kizima tu. Mwambie Mungu atapitisha mambo ya ajabu hapo kichwani. Haleluya. Kichwa kigonjwa hakipelekwa kazini, kinapelekwa hospitali. Anasema ng'ombe wajua bwana wake na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiri. Hajasema hawasomi, hajasema hawaombi, anasema hawafikiri. Okay. Karibu kwenye kitabu cha Zaburi. Madhara ya mtu wa ndani kupata majeraha ni uwezo mdogo wa kufikiri. Ni kufikiri chini ya kiwango. Sio kwamba fursa hazipo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Wale watu wanaotengeneza maisha ya wengine huwa wanafungiwaga mahali.
ili wafikiri. Wakichomoka huko wanachomoka na mipango ya kuendesha nchi. Sio tu kwamba anaamka asubuhi anasema nchi inaenda hivi. Kuna watu wanasugua akili. Ukiona mataifa yanaenda, sio viongozi ndio wanapeleka. Kuna watu huwa wanakaa mahali, wana plani namna ya taifa kwenda, wanamletea mkuu wa nchi anawaambia sasa ramani ni hii. Wewe nikwambie, kufikiri ni kuchora ramani ya nyumba ambayo unataka kwenda kuishi. Maisha ni kama nyumba. Hakuna nyumba bila ramani. Hakuna maisha bila kufikiri. Sema hakuna maisha bila kufikiri. Kiwango duni cha kufikiri lazima kikupatie kiwango duni cha maisha. Zaburi ya kwanza mstari wa 2 na wa 3. Na tutaenda kwenye kitabu kile cha Yoshua pia. Sababu ya wana wa Israeli kutokujua ni kwa sababu hawakufikiri. Kufikiri kwa lugha nyingine inaitwa kutafakari. Kutafakari ni kufikiri kitu kwa kina. Kuna saa nyingine hutakiwi kusoma, kuna saa nyingine hutakiwi kuomba, unatakiwa ukae tu mahali uruhusu kufikiri. Na ukitoka hapo una majibu. Ngoja nikwambie, ufunuo huo unakuja saa unafikiri. Huwezi kupata revelation zaidi ya kiwango unafikiri. Ngoja tusome hapo. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake uitafakari, sio uisoma. Fanya nini? Uitafakari mchana na usiku. Uitafakari mchana na usiku. Angalia kitu kinachotengenezeka sasa. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake alinyauke, na kila alitendalo, malizia, litafanikiwa. Kwa hiyo ukiona hujafanikiwa, kiwango cha kufikiri kilikuwa chini. Shida sio biashara unayofanya, shida ni aina ya akili unayofanyia. Ukiona biashara imeanguka, ilifanywa na akili ambayo ilikuwa haijajiandaa kibiashara. Ndio maana biashara sio mtaji. Nimesemaje? Kitu cha kwanza kwenye biashara sio mtaji. Kitu cha kwanza kwenye biashara ni aina ya akili inayokwenda kufanya biashara. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Anasema kwa sababu ya kufikiri kwa kina, anasema huyu mtu ni kama mti usionyauka. Yaani kwake huwa hakunaga jangwa. Wengine wakilia kiangazi, kwake chemchemi zinapita. Msalimie jirani yako, mwambie kichwa chako kikipona kinapata upeo mpana wa kufikiri. Kitabu cha Yoshua 1. Haleluya. Sema kujua ni kufikiri. Sema kwa sauti, kujua ni kufikiri. Viwango vya kufikiri vinatengeneza viwango vya kujua vinavyoleta viwango vya mema. Kitabu cha Joshua umepata sura ile ya kwanza mstari wa 8.
Haya ni maagizo ya Mungu juu ya Musa, juu ya Joshua, ambaye Biblia inasema alikuwa mtumishi wa Musa. Alikuwa mtumishi wa nani? Wa Musa. Akamwambia Musa, mtumishi wangu sasa amekufa, nataka nianze utumishi na wewe. Bwana asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie Mungu anapotaka kuanza kazi na wewe lazima aishape kwanza akili. Lazima aitengeneze akili. Akikuta ina vipelepele anaiponya kwanza. Akikuta ina majeraha anaachilia mafuta ya kuilainisha mpaka ifike mahali pa kupona. Anamwambia Joshua, naomba tusome hiyo sura ya kwanza. Nianze huo mstari wa kwanza mpaka ule wa pili. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wa Musa. Sema alikuwa mtumishi wa Musa. Nikwambie kitu kigumu kidogo. Nikwambie kitu kigumu kidogo. Kwenye kusudi moja Mungu anaga watumishi wawili. Ngoja nikuulize swali. Joshua alikuwa mtumiki Mungu? Akiwa chini ya Musa alikuwa mtumiki Mungu? Kwa nini Mungu anazungumza kwamba Joshua ni mtumishi wa Musa na sio mtumishi wake? Maana yake kwenye kusudi moja Mungu anaga watumishi wawili. Kwa hiyo alikuwa mtumishi wa Mungu lakini kupitia Musa. Ndio maana hawezi kwenda zaidi ya kiwango anamsikiliza Musa. Kuna watu wakishapiga tu hatua kidogo hawasikilizi tena, maana na wao ni watumishi wa Mungu. Baada ya muda utajikaanga kwa mafuta yako mwenyewe. Kuna mtu anaongea naye. Sasa angalia kitu Mungu anaongea na Musa, anaongea na Joshua sasa. Sema Joshua alikuwa mtumishi wa Musa, sasa anatakiwa kuwa mtumishi wa Mungu. Maana Musa hayupo. Sasa anapokea kijiti. Anasema sasa ninaongea na wewe kwa sababu wewe ndio unarithi ile nafasi ya Musa. Sasa nakuita, naongea na wewe kama mtumishi wangu sasa. Maana aliyekuwa mtumishi wangu kwenye haya maono ameshaondoka. Wewe ndio unakalia kiti kama mtumishi wangu. Nakupa maelekezo. Angalia maelekezo aliyompa. Anamwambia akisema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi ondoka, vuka mto huu wa Jordan, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Katika mstari wa 8. Kitabu hiki cha Torati. Sikiliza nikwambie, Mungu hajengi maono juu ya maono. Anaendeleza maono yale yale. Kwa hiyo anamwambia Musa, kama anamwambia Joshua, sina kipya cha kusema na wewe. Nina kile nilichosema na Musa. Musa nilishampa kitabu cha Torati. Ukitaka kutembea vizuri kwenye haya maono, endelea kusoma kile kitabu nilichompa Musa. Kuna mtu ninaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mungu akileta maono mapya, mwelekeo utakuwa mpya, haitakuwa Kanaani tena, itakuwa mahali pengine. Kwa sababu ni Kanaani, alishatoa picha ya kwenda Kanaani. Kwa hiyo kazi yake yeye ni kupitia ile picha ili ajue namna ya kuwapeleka wale watu Kanaani. Picha nzima alishapewa Musa. Maana yeye ndo alitakiwa kuwapeleka. Sasa bahati mbaya safari ikaishia njiani. Bwana anamwambia, hichi kitabu cha Musa hiki ambacho nimempa kisitoke kinywani mwako, kwa sababu ndicho chenye ramani ya kile unaenda kufanya.
Sasa angalia, ili apate ile picha vizuri, angalia kitu Mungu anamwambia. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari, sio yasome. Unajua tunapata shida wapi? Huwa ni wasomaji wazuri wa Biblia. Mungu ana watu wachache wanaotafakari Biblia. Na kwa kweli ukisoma Biblia, hakuna kitu kikubwa unachukua kule ndani. Utakariri mistari mingi, hata ukiambiwa kitabu fulani kinasemaje unaweza ukasema kwa kichwa. Lakini hicho kitabu ni sawasawa na kidonge kilichoko mdomoni hakijafika tumboni, huwa hakimtibu mtu. Nimesemaje? Ninaomba chukua vidonge, viweke mdomoni na usimeze. Alafu uone huo ugonjwa unaotibu na hicho kidonge kama utatoka. Kidonge kinafanya kazi kikishafika tumboni. Kutafakari ni kuhamisha kitu kutoka kwenye akili kulipeleka kwenye tumbo la moyo, lile tumbo la asubuhi ambalo Mungu analitumiaga kupitisha vitu. Kuna mtu ninaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Anamwambia kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Na ndio maana wakati unapita, acha kutamka matatizo, tamka neno litakaloathiri matatizo unayopitia. Yaani jifunze kuongea sawasawa na neno linavyoongea. Unapoongea sawasawa na neno linavyoongea, unaathiri mazingira, kwa sababu neno la Mungu ni kuu kuliko mazingira. Msalimie jirani yako, mwambie neno la Mungu ni kuu kuliko mazingira. Sikiliza nikwambie, ukikiri shida unaikuza shida. Ukikiri neno unaipa shida kidonge cha kuiharibu. Sijui kama kuna mtu ninaongea naye. Ukitaka kujua mtu ameathirika kichwani kivipi, sikiliza ongea yake. Ongea ya mtu inamtafsiri vile alivyo kwa ndani. Msalimie mwenzako, mwambie jifunze kuongea kile unachokijua juu ya Mungu, sio kile unachokijua juu ya matatizo. Hebu kama naongea na mtu mmoja anipungie mkono pale alipo. Nampenda sana yule mwanamke aliyekuwa amefiwa na mtoto. Anaenda kumtafuta Elisha ili akamfufue mtoto. Alafu anaulizwa habari za nyumbani. Anasema hatujambo. Hebu fikiria ni wewe unaulizwa, si ungepiga ukunga hapo? Amefiwa mtoto yuko pale, anaenda kwa Elisha, anaulizwa habari za nyumbani, anasema kule nyumbani ni salama, lakini nyumbani kuna msiba. Ninaomba usikiri msiba. Kiri yule anayeweza kuondoa msiba. Msalimie mwenzako, mwambie katika mambo yote mkiri Bwana. Haleluya. Sasa kukiri ni swala la ufahamu. Unamjua kwa kiasi gani huyo ambaye unamwamini juu ya hali unayopita nayo. Ngoja nikwambie, huwezi mkiri Mungu ambaye una uhakika kwamba atatokea. Ngoja nikwambie kitu kigumu sana. Kama kuna kitu kigumu ni kumkiri Mungu katikati ya shida kubwa mbele ya watu na ujue kwamba atatokea. Elia mpaka aseme na tuweke miungu uwanjani, alishajua Mungu wake atatokea. Huwezi fanya hilo zoezi, kafanya kama utajua. Huwezi fanya. Lazima Mungu umeenda kina kirefu na Mungu. Ndipo uwe na ujasiri wa kumsema mbele za watu, kwa sababu unajua kwa vyovyote nikimsema hapa atatokea. Msalimie jirani yako, mwambie ukimjua Mungu hutakaa uongee shida ulizonazo, utaongea Mungu uliye naye. Naomba tumalizie huo mstari, tusome wote kwa pamoja. Kitabu hiki cha Torati Kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Nini kinakupa kustawi? Viwango ufahamu umefika katika Bwana. Kutafakari ni kuingia ndani sana, ndiko revelation zinakaa. Salimia mwenzako mwambie ufunuo huwezi kuupata juu juu. Haleluya. Mawe yote ya thamani huwezi yapata juu. Mawe yote ya thamani yamefichwa sana. Vitu vya thamani vya kimungu havipatikani kirahisi. Vingepatikana kirahisi, kila waliye wa Mungu angekuwa nacho. Vinahitaji kuingia kina kirefu na Mungu. Na moja ya namna ya kuingia kina kirefu na Mungu ni kufikiri kwa kina. Sikiliza nikwambie, unaposoma Biblia kwa kuitafakari, Biblia na yenyewe huwa inakusoma. Ndio maana nasema neno la Mungu li jepesi kutambua mawazo ya mwanadamu. Vitabu vyote huwa tunavisoma, lakini ni kitabu kimoja tu ukikisoma na chenyewe kinakusoma. Sasa unapofika mahali unaona Roho wa Mungu amekushika kwenye mstari fulani, huo mstari acha mistari mingine yote, anza kutafakari hapo. Hapo ndipo penye ufunuo wa maisha yako. Na wengine huwa wanachorea wasije wakasahau. Hapo ulipochorea mwambie mwenzako rudi tafakari hapo. Si umechora hapo kwenye Biblia yako? Kuna mahali umechora. Rudi hapo. Unajua kuna kitu Mungu alikusemesha hapo. Sauti ya Mungu ilitokea hapo. Ukasema sitaki kupoteza hili neno. Hilo neno kalirudie, litafakari. Baada ya muda utasikia mbingu ikikusemesha kutokea hapo kwa ajili ya maisha yako. Ungekuta ni kuchora tu Biblia unachora, ungekuta umeshachora yote. Kwa nini umechora mahali fulani? Sauti ya Mungu ilitokea hapo. Na kuna kitu Mungu alitaka ujue kutokea hapo ambacho kimebeba sehemu ya maisha yako. Ili uweze kuona kile kitu, rudi pale, anza kutafakari. Pasome tena mara ya pili na mara ya tatu. Parudie na pakuwarudia. Weka akili yako, concentrate pale. Weka akili pale. Baada ya muda Roho wa Mungu atakusemesha kitu. Sema baada ya muda Roho Mtakatifu atakusemesha kitu. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume. Roho wa Mungu haongei mpaka umeanza kutafakari. Viwango vya kutafakari vinamleta Roho wa Mungu kukujulisha yaliyofichwa kwenye hicho ambacho unasoma. Na hapo ndipo ustawi wa maisha huanzia. Ustawi wa maisha hauko kwenye kukariri Biblia. Kuna watu wamesoma hiyo Biblia, wanaweza kukwambia mistari kadhaa kwa kichwa kwenye Biblia. Rafiki yangu mmoja aliniambia nimeshasoma Agano Jipya mara 10. Kiasi ambacho ukimwambia neno fulani atakwambia liko, neno fulani liko. Anaweza akakwambia kwa kichwa mahali ambapo hiyo mistari unayosema imeandikwa, lakini bado haimpi maisha ya kile ambacho Biblia inanena. Kwa sababu sio kiwango umekariri, ni kiwango unajua. Kuna mtu ninaongea naye. Kusoma Biblia na kukariri kunakupa kufahamu maandiko. Kinachohamisha andiko kuwa neno ni kutafakari. Unapotafakari, neno linahama kutoka kuwa andiko kuwa sauti ya Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Msalimie mwenzako mwambie Mungu anapotaka kukusaidia lazima akupe kutafakari kitu fulani. Unapotafakari Msaada wa Mungu unakuja kwenye kile. Nilisoma kitabu kimoja cha mtu mmoja. Alikuwa anasoma Biblia. Alipofika mahali palipoandikwa paradiso, akaanza kutafakari juu ya paradiso. Hivi paradiso itakuweje? Hivi kule pakoje? Unajua katika kutafakari, Bwana akaja akamchukua, akajikuta yuko paradiso. Nini kilimvutia Bwana? Unapotafakari ni kama unamwalika mwalimu. Roho wa Mungu ni mwalimu. Anakuja saa unapoanza kutafakari, kwa sababu unapotafakari ni kama kuna kitu unataka kujua, inabidi mwalimu aje akujulishe. Sikiliza nikwambie, mwalimu akusaidii kusoma. Nimesemaje? Ulishamuonaga mwalimu anayekusaidia kusoma kitabu? Ila kwenye kitabu hicho hicho kuna kitu mwalimu atakufundisha. Ndio maana pamoja na kuwa na vitabu, mwalimu anaingia darasani anasema haya, chukueni vitabu. Kuna vitu anakufundisha kwenye kitabu kile kile unachosoma wewe. Unapoanza kutafakari, Roho wa Mungu anakuja kama mwalimu kukujulisha unachotakiwa kujua. Na nikwambie kitu, maisha ni ufunuo. Nimesemaje? Hujapata ufunuo, kuna aina ya maisha umefichwa. Msalimie jirani yako, mwambie tafakari ili uweze kustawi sana. Matendo ya Mitume 10. Matendo ya Mitume 10. Mstari wa 17 na wa 20. Kivutio kikubwa cha Roho wa Mungu kuja kujifunua kwako ni saa unatafakari. Ukitaka kuisikia sauti ya Mungu, uwe mtu wa kutafakari. Ngoja nikwambie ukweli, unaweza ukaomba Mungu asiongee. Nimekaa na Mungu kidogo, nimetembea na Mungu kwa hatua kidogo. Naweza nikakaa maombi Mungu asiongee. Sana tafakari ndio sauti ya Mungu inakuja. Bwana asifiwe sana. Kutafakari kunaivuta mbingu kujifunua. Kunavuta Mungu kuongea. Kunampa Roho Mtakatifu kujidhihirisha juu ya kile ulichokuwa unasoma au ulichokiona. Ngoja nikwambie kitu kingine cha muhimu. Ukiota ndoto alafu hujui maana yake, endelea kuitafakari ndoto. Saa unatafakari, Roho wa Mungu ataanza kutumia mawazo yako kukufafanulia ile ndoto. Kufafanulia ile ndoto. Kufafanulia ile ndoto. Baada ya muda utapata maana kamili ya ile ndoto. Shida ni kwamba tukiota ndoto tunaishia kuziandika kwenye madaftari yetu na kwenye makaunta book. Hatuna muda wa kuitafakari. Kwa hiyo huwa hatupataki kilichoko ndani. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Roho Mtakatifu anakuwa mkalimani wako saa ukitafakari. Kukalimania ile lugha iliyotumika kwenye hicho unachotafakari. Elewa, lugha ya Mungu inahitaji ukalimani. Ninachokufundisha hapa ni lugha ya Mungu. Biblia ni lugha ya nini? Lakini ukisoma Biblia wewe mwenyewe kuna vitu huwezi kuvipata, inabidi Mungu awapake watu fulani mafuta wawe wakalimani wa hicho hicho ulichosoma. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Kwa hiyo mtumishi yoyote anapokufundisha ni kama anakalimani sauti ya Mungu ulioisoma. Kwa hiyo anaweza akakufundisha kitu ambacho umesoma asubuhi, lakini katika revelation ambayo ni ukalimani sasa unapita wa Roho Mtakatifu kukufafanulia kila ambacho Mungu alimaanisha juu yako ulipokuwa ukisoma hapo.
Na kutoka hapo ukapata jibu la maisha kutoka hapo. Bwana asifiwe sana. Lugha ya Mungu ni ya fumbo inayohitaji mkalimani. Lakini Mungu anenapo kwa lugha ya fumbo, unapata wepesi wa kujua kile kilichoko ndani ya lile fumbo saa ukifikiri. Nimeongea na mtu mmoja nafikiri. Hata Petro alipokuwa akiona shaka ndani ya nafsi yake, maana yake nini maono hayo aliyoyaona? Wale watu waliotumwa na Kornelio wakiisha kuulizia nyumba ya Simoni, wakasimama mbele ya mlango. Wakaita wakauliza kwamba Simoni aitwaye Petro anakaa humo. Angalia mstari wa 19 sasa. Media, haya tusome wote. Hata Petro na Petro alikuwa akiyafikiri yale maono, Roho akamwambia, wako watu watatu wanakutafuta. Nini kilimfanya aongee? Alipokuwa akiyafikiri yale maono, Roho akamwambia. Roho anakufafanulia saa ukifikiri. Kumbuka yale maono alipoonyeshwa yalimpa shida kiasi, alikamwambia Mungu, sijawahi kula vitu najisi. Hakuelewa sana maono, maana ya yale maono mwanzoni. Ikabidi Roho wa Bwana ampe kwa picha ya wazi alipoanza kufikiri. Msalimie jirani yako, mwambie ukiona maono, ukiota ndoto, ili upate maana yake, mwambie uwe na muda wa kufikiri. Kufikiri huleta ufunuo. Kitabu kile cha Wafilipi sema kufikiri ni nguvu ya ufunuo. Nguvu ya ufunuo ni kufikiri. Ndio maana mahali pa kwanza adui anapiga ni fikra. Lengo la kupigwa fikra ni ili kuondoa revelation. Kitabu hicho cha Wafilipi sura ya 3. Kwa kadri unavyofikiri kwa kina ndivyo unavyoupata upana wa maisha kutoka kwa Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja cha mtumishi wa Mungu mmoja mkuu sana huku duniani. Ni mkuu. Nafikiri kwenye level za watumishi duniani anaweza akawa ndiye wa kwanza kwa utajiri duniani, ndiye mtumishi wa kwanza kwa utajiri. Na huwezi muona akiwa na nani za mapepo sana. Nafuatiliaga ibada zake mpaka uone pepo limelipuka ni nadra sana. Na kuna mwingine ambaye nimekuwa nikimfuatilia, sijawahi kumuona amemwombea mgonjwa popote. Nani anamfahamu TD Jakes? Ulishawahi kumuona TD Jakes amemwombea mgonjwa? Yule kama sio wa kwanza kwa utajiri ni wa pili. Wao na Oyedepo ndo wako pale juu, na huwezi kukuta wakifukuza pepo. Nikawaza, Mungu, hivi Mungu hawa nini kinawafanya wafike hapo? Nikatafuta kusoma vitabu vyao, uwezo wao wa kufikiri. Oyedepo ana chumba chake ambacho ni cha kutafakari tu, hakuna kitu kingine. Akitaka kutafakari hakuna hata kitu cha kuangalia. Ni chumba cha kutafakari. Akiingia hapo anatafakari, akitoka hapo ana revelation ya kitu cha kwenda kufanya.
Sio kuomba, kutafakari. Nikajua nikasema ukiona watu ni wakuu, Mungu hajawapendelea, alipendelea vichwa vyao. Msalimie mwenzako mwambie Mungu anaga upendeleo, lakini mwambie huwa anapendelea aina ya vichwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiamka asubuhi kabla hujaenda, ukimaliza kuomba ile morning glory, ukimaliza anza kutafakari kazi ya siku. Shida ni kwamba tunafanya kwa mazoea, tunafanya kama tulivyofanya jana. Ukifanya kama jana utapata matokeo ya jana. Lazima uwe na namna ya kufanya leo tofauti na jana ili upate matokeo zaidi ya jana yanayoambatana na neema ya leo. Msalimie jirani yako mwambie huwezi kuwa na ufunuo zaidi ya kiwango unafikiri. Sasa nikwambie, hao watu wote wanaofanya hivi vitu vikubwa tunavyoviona, ulimwengu sasa umekuwa na maendeleo ya kutisha, maendeleo ya ajabu. Kuna ndege zinaenda hazina rubani, zinaenda zinapigana zinarudi. Wewe angalia kule Israeli. Ndege zinaenda umbali wa kutosha, hazina rubani, zinajua namna ya kuachilia makombora, zikimaliza zinarudi. Ulishawahi kuwaza huyo mtu aliyetengeneza ndege isiyo na rubani alifikiri kwa kiwango gani mpaka kupata hiyo idea ya ndege iende yenyewe alafu ifanye kazi na irudi? Sasa nunua hiyo ndege uone inauzwa shilingi ngapi. Hivi kuna mtu naongea naye? Ndio maana huwezi kuwa na pesa zaidi ya kiwango unafikiri. Pesa huwa hazifuatagi mtu, pesa zinafuata kichwa. Ili somo langu halina marafiki wengi sana. Haya, ngoja nigeuze ile injili. Haya, naona unaenda kufanikiwa. Unajua kitu ambacho kanisa limelogeka, kanisa halihitaji kitu cha kujitaabisha, hawataki kutaabisha akili, wanataka tu waamka asubuhi wakute kila kitu kimejipanga. Hakuna kitu cha aina hiyo. Hata Adamu aliambiwa alime na kutunza bustani, hakupewa vitu borere. Kwa Mungu hakuna borere. Kwa Mungu lazima ufikiri, utumie akili, utumie nguvu, alafu ndipo mtoto azaliwe. Anaona unaenda kuinuka sana. Niambie naenda kuinukaje? Hakuna kuinuka kusikokuwa na kanuni. Injili za kupagaisha. Unajua watu watapagao mpaka watashindwa kukaa kwenye kiti. Akitoka hapa hamna kitu inaenda. Msalimie jirani yako mwambie maisha ni kanuni. Kanuni ni kile kilichoko kichwani ndio kinakupeleka. Ndio maana Mungu akitaka kukupeleka mahali, lazima kwanza akuseti juu ya kukupeleka hapo. Lazima lije neno la kushepu akili. Sema mjue sana Bwana ili uwe na amani. Tumalizie kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 3. Ili nikwambie ukweli, kimaisha tunaamini katika kujua. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ndivyo yale mema yake yatakavyokujia. Mema hayawezi kupita mpaka wa kujua kwako. Na kazi ya kichwa kikiwa kigonjwa, kinapata shida ya kujua. Mungu anawaambia wana wa Israeli kichwa chote ni kigonjwa.
Na kwa sababu hiyo hamjui, kwa sababu uwezo wenu wa kufikiri uko duni kwa sababu ya magonjwa ya akili. Magonjwa ya akili. Ngoja nikwambie, mtu mwenye akili inayoumwa kawaida kabisa hivi, wale watu wenye mtindio wa ubongo, shida yao kubwa ni kufikiri. Ni watu wazima, lakini utakuta wana act kama watoto. Kinachokufanya kuwa mtu mzima sio umbo, sio urefu. Unaweza ukawa mfupi kama mbilikimo, lakini kama kichwa kiko vizuri ukaendesha watu warefu sana. Hivi kuna mtu ninaongea naye, msalimie mwenzako, mwambie refuka huko kichwani, mwambie utaenda mbali sana. Kwa hiyo kufikiri kazi yake ni kutengeneza ufunuo ambao Mungu atautumia kukubariki. Amen. Sema kwa sauti, maisha ni ufunuo. Sema tena, maisha ni ufunuo. Kila Mungu aletapo ufunuo ni kama ameleta aina fulani ya maisha. Anasema basi sisi tulio wakamilifu na tuwaze hayo, na hata mkiwaza mengine katika jambo lolote, Mungu atawafunulia hilo nalo. Naomba tusome mstari, kuna kitu cha muhimu sana. Okay. Nini kinamfanya Mungu aje akufunulie? Lazima uwaze kwanza. Hujawaza Mungu haji. Mkiwaza katika jambo lolote, yaani sasa unapoanza kuwaza ni kama unaivuta mbingu. Usipowaza chochote, mbingu haiwezi jifunua kwa chochote. Kwa hiyo adui akitaka kulimit mbingu ihusiane na wewe kwa level gani, italimit uwezo wako wa kufikiri. Sema, Bwana Yesu, ponya kichwa changu ili kuongeza viwango vya kufikiri kwa ajili ya eneo langu la kujua, ili kuyaendea yale mema ulioniandalia. Haleluya. Salimia mwenzako, mwambie mwaka huu ni mwaka wa mema. Tunaona changamoto kubwa iliyopo, lakini haijaondoa wema wa Mungu kwa wale walio wa Mungu. Nakwambia ukweli. Subiri Disemba ifike, tutakuwa tunafunga mahesabu na tutakuwa tunashuhudiana kila mmoja na mwenzake. Sema Disemba ni mwaka wangu wa kufunga mahesabu na nitakwambia wema wa Mungu niliopita nao mwaka huu. Msalimie mwenzako, mwambie shida zilizoko duniani haziondoi wema wa Mungu kwa wale walio wake. Haleluya. Haleluya. Ush. Asante Roho Mtakatifu. Hebu nyoosha tu mikono yako madhabahuni. Nimeona malaika amekuja. Alafu Bwana akaniambia huyu ni malaika wa mema. Lora basete. Lema mama yo shidili mamaus. Rimo kobesila. Mandi kokosila. Mandi boshoto. Mishi kabayo. Rima soko badela. Rashika mayota. Ndebela bosoto.
Endelea tu kumtukuza Bwana. Risho kobarasiti. Maniko baliasi. Vanila mayando. Zekia bale. Risho bosi tika mayando. Rema masokobe. Lila mamando. Kuna watu watakapoendelea kushukuru, kuna neema itawajilia wakiwa huko huko. Shobelaba, endelea kushukuru. Rema zokobe, rina mazokobedila, rishi kabatolase, rishi mandaga badila boso, risa bado rika mazeta labaziti. Yes. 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 Malalabos. Baba, timiza kile ulichokusudia leo. Timiza kile ulichokusudia leo. Timiza kile ulichokusudia leo. Timiza kile ulichokusudia leo. Bwana, watoto wako wako mbele zako. Nimeikaribia madhabahu yako. Timiza kile ulichokusudia kwetu. Timiza Bwana. Timiza Bwana. Timiza Bwana. Timiza Bwana. Timiza Yawe. Milelelebosa katakaba. Dekebosa kadebalihesatia. Ali mesitolobesa. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Lelelebos. Makabala hosati. Makabadehesata. Riko bozotolehata. Namisha kabadohosetila. Laminda sekete behenda. Labosa katili makikanto rakababosile nakuli mianda azimahuti midikamayose adilisha makabade zandola mahandeleti zeta patela zeta yeli mandule kila maindi la zolepe mandi katela makosendila yakamahanda zebelehenda zakaba yaloheti la hate leshe la mahandule peace na kukumilika zebilohondi liate labahandu zikuli mihanda avelikandi lase avayupa sila andikayo animeindi na asili ya bosa vaikatela hiandu amihandi la bosa amindi la bosa ikulia abilahinda sakora binda hasila kite lema handulasi sebilayanda emela esilaye Elisa yamayules Elisa lamadusi bikinda lakosi lisa mainda labo risa laye mainda rika ya bosa rainda mayesa leni lama leli ya maise leli ya mayando leli biakaya someliki sendulama medilabos yedelaba yesi mayando rendi mazikaya rendi mazolobinda zekia mayose alimainda la maso rakinda la yamisan adimayunda adilazile sokoyandila simakolahanda adilados adilaina seme yakula mendilaines mekolendila adula makasura bende rakamayunda azimaise roti la yase Eliaba nani lake nani manula Lora Rubila isilako ilimandu rima zokaya ilimandu leisa edila makula edila ite. Yeah. Yeah. Misulis. Mikulamisa. Mekulikati. Meliuki. Ndalumaisa. Yaku silaminda. Levika nulusa. Amayundilikia. Siku lebedila. Imaluse. Oh, milikandule makindo mazili kate. Meliaso. Meli kandila baisi. Sobi sakaya baso. Jesus. Woo! Shobo bo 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 di ki ki ti ti. Ke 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 bo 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 dila. Ze bo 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 di ni kanda mamaso. Lelelele bobo lili makakado zikiki mamuse. Uzuri wa Mungu ulio wa ajabu. Uzuri wa Mungu unapendeza kama nini? Lelile limashu zindiki mayule kakasule bei. Na nilamise lobobosilase. My Lord, nimeuona uzuri usio wa kawaida. Uzuri usio wa kawaida. Molelelesh sibiki katolas. Lanilama soko borahata. Ndikukulia sedika kabosu. Nenila mayaso sesi kabaya. Ndendukuli kikisila. Malindo lobose. Ndadula kuli kiandaseke. Ndemakakanduli mishetila. Ndelelebos. Mandi katalasi. Lekabakatelais. Ni uzuri usio wa kawaida. Hii. Baba, mahali hapa ni pazuri kama nini. Lendilaka. Ndelia masolehe. Sokokoliriri kasila. Lakulimisha. Landula kasi. Lebelushe. Lalise. Nalumeinda lakusa. Nanula kandi. Nanula bayakusa. Labesha te. Lukukusile. Makadula kusa. Namalinda sokobela. Nekaluse. Limalunda sabosi. Seli kakanda labosi. Ndeli yasose. Mikanda yandu. Sikila bayose. Ndulamese. Leka babosi.
Shile lika yose laisima. Kisikia kumwadhimisha Bwana, endelea tu, endelea tu, endelea tu. Ungefunguliwa macho ukaona uzuri ulioko hapa ndani. Makakandile, uko uwepo wa uzuri. Mwadhimishe tu ukisikia. Wewe usimwangalie jirani yako amenyamaza. Roho ya ibada imeshakuja juu yako. Mwadhimishe Bwana. Mpe Bwana utukufu. Mpe Bwana sifa. Tumpe Bwana heshima inayompasa. Jesus. Woo, shelelebos. Yeesh. Glory. Yaani kuna watu wataondoka hapo na furaha ya ajabu na amani ya ajabu. Yaani hapa ndani pameatamiwa, sio jengo lipo wala ili jengo halionekani. Alafu nauona upinde wa mvua, nauona upinde wa mvua. Mungu ashikae maagano yu kati yetu. Umetoka mwanzo wa jengo mpaka mwisho wa jengo. Yeye ni Mungu wa maagano. Uliangalia sana neno lake. Ukisikia kuabudu, ukisikia kusujudu, wewe jiachie kwa Bwana. Penye roho wa Bwana pana uhuru. Ukisikia kuinama, kusujudu, kuinuka, kusujudu, Roho wa Bwana anachokuhimiza saa hii. Ukisikia kutoa heshima zako kwa Mungu kwa namna yoyote anavyokusukuma kufanya. La mamanda le de la mamaze zikabarahata redi lama redi zakoya redi lamaise ridi katola sendi kabaye rasanda la mayota zeka kabalose rikamayando lendi lamas lelisa ndelebosa rinda mayose rikandalabasa rendisa rendi la mayose lemainde zakobalisa likandula Mendile sila nina mayuka maye nemilukuli abaandu adile ina maisa adile ina leki mayusi la andu adila ainde mikiosa mindakule nila mayunda zekula maisa melika mayosa rabinda kandi lesise ndekama zekolabish avdimaazi avribinde azikoiza ladinda nazule zedila azimo azibikios azimaandules. Jesus. Woo, shorababos. Shederererus. La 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 bos. Simama kwa miguu yako. Alama mayose. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuinuliwa. Utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Bwana wa kuabudiwa. Wewe niwe o wakuwa, o ni wewe,
Ni wewe Yesu wa kuinuliwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu.
o o
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
wewe, Kama sio muda, ni ibada ya kutamani kuendelea na kuendelea na kuendelea, lakini muda ni ukuta. Eish. Eish. Unajua ni kama Roho wa Mungu anatutamani. Ni kama anatutamani. Ni kama moyo wa Baba unatutamani. Ulishawahi kukutana na mtu ambaye hataki uondoke? Ora mama mandelele busekayande shelelelelele shoko bo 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 di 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 kama mama mama bus robo bo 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 di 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 kama mama mama bus lelelelele bus lelelelele bus makababush. Sante Bwana. Shelelele bus. Sante Bwana. Sante Bwana. Yaani ni kama wapenzi wawili ambao hawataki kuachana. Hilo wingu likuatamie mpaka nyumbani kwako. Na ukifika tu nyumbani likufunike, uwe na ibada na Mungu ya ajabu siku ya leo. Leo kuna watu watakuwa na ibada isiyo ya kawaida. Maana ni kama Roho Bwana anatamani. Hiyo niwaambie sadaka kama unayo ni kuruhusu. Ukijisikia kubaki imani kuendelea, ukijisikia kwenda nyumbani, ukifika tu ruhusu Roho wa Bwana kama hujamalizana naye. Kuna kitu cha neema fulani kimeachiliwa kikubwa sana, kikubwa sana cha ushirika na Mungu. Watu wengi Mungu anaenda kuwaweka kwenye ushirika wa karibu na yeye. Ni kama anaenda kuwasogeza karibu na yeye. Utasikia kiu ya kumtamani Mungu kupita kawaida. Barabosete, roko sakata, rese katarabose, rakosete. Saidie tumweke hapo chini. Mweke tu hapo. Yes. Roho wa Bwana yu juu ya watu, yu juu ya watu. Bwana ana shauku, ana kiu na wewe, anakutamani sana. Hiyo neema iwe juu yako kwa nguvu na isikuachie mpaka Mungu atimize kila alichokujilia. Baba Mungu, tunakushukuru kwa hii neema na majilio ya saa hii. Tuseme nini kwa ajili ya upendo huu na ukarimu huu wa ajabu? Pokea tu sadaka zetu kama mioyo yetu kwa shukurani ya kufunua uwepo wako na kufungua mbingu zako. Ninakushukuru. Muda umeenda Baba, ruhusu watoto wako waende, ili wingu likawe juu ya kila ambaye amefika hapa, na akifika kwenye nyumba yake, ile kuingia kwenye kizingiti cha nyumba, naomba hilo wingu likamjilie kwa nguvu, akae na wewe masaa na masaa, na aone kwamba umemjilia kwa ajili ya ushirika wa pekee na yeye.
Neema yako yatosha. Tufikishe salama katika miji yetu. Katika jina la Yesu, amen. Usikate hilo wingu, wewe endelea nalo. Na saa nyingine hata usiongeongee na watu. Nyoka nyumbani.